Bwana, nimekutana na shabiki wa Simba Sports Club Roger Simba. Tuzungumze mawili matatu kuhusiana na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Roger, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Uko fresh bwana?
Niko fresh.
Uko tayari kwa ajili ya kumpokea kocha mpya?
Ni jambo jema, jambo zuri. Nimemsikia msemaji wangu Ahmed Ally anasema wiki hii kuna kocha mpya anakuja. Ni kweli inatakiwa tufanye haraka haraka sababu tunaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa. Ina maana Suleiman Matola na mwenzake sio kama wanatosha, wanatosha, lakini lazima tuongezee watu wengine sababu mwingine aje naye wao kwenye benchi la ufundi wasaidiane. Lengo ni nini? Lengo ni kwenda kwenye mashindano makubwa Afrika, mashindano ambayo ni magumu. Kwa hiyo lazima tupate kocha mwenye mbinu, tupate kocha mwenye mikakati. Ni jambo jema. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, kocha anapoingia wiki hii tutataka kwenda kumpokea na Mungu aje afanye kazi Simba ifike mbali.
Bwana, mashabiki wa Simba mara baada ya kuondoka Robertinho walikuwa wanamtaka Mgunda. Vipi kwa sasa?
Yule ni baba yetu, ni kiongozi wetu, ni kocha wetu. Unajua Mgunda watu wengi wanampenda. Mgunda ni kocha mzuri, anajua mbinu, anajua falsafa, anajua kukaa na wachezaji. Ndio maana muda mwingi akipewa timu inakuwa inafanya vizuri. Ndio maana watu wengi wanakuwa muda mwingi wanamtaka sana Mgunda, na sio kwa ubaya, ni kwa wema, sababu wanajua ubora wa Mgunda na umuhimu wa Mgunda. Kwa hiyo mimi nasema hata kama angekuja yeye kwenye benchi la ufundi, kwa mimi ni sawa, ni sawa. Unajua watakuwa kwa kipindi tuamini pia makocha wetu wazawa. Tumeona Mamelodi kocha wa mzawa kagea ubingwa jana, yule ni mzawa wa pale pale. Kwa hiyo pia tunaweza tukaamini kwa kwetu. Mimi hata kwa mimi hata angekuja Mgunda wala siwezi wali. Naona watu wengi wanataka Mgunda arudi kwenye benchi la ufundi, sababu ni mtu ambaye anajua mzigo wa yule, anajua nini cha kufanya. Kwa hiyo mimi na kwangu mimi atakayekuja kwenye benchi sawa tu, hamna shida yote.
Wengine walisema Nabi pia anakuja.
Inawezekana sababu Nabi naye ni kocha mzuri, ni kocha mzuri ambaye aliegea Yanga mafanikio toka ondoke, ana ubaya huo, anajua ligi yetu ya Tanzania, anaifahamu falsafa ya ligi ya Tanzania, anafahamu wapenzi wa Simba na Yanga wanataka nini, anafahamu viwanja vyetu, anafahamu kila kitabu. Alikaa muda mrefu na Young Africans na Yanga ikapata mafanikio kupitia yeye mpaka kufika hatua ya finali kwenye kombe la shirikisho mwaka jana, mwaka juzi tumeona. Kwa ni kocha mzuri. Mimi ambaye atakayekuja awe Nabi, awe Gomez, awe nani, awe nani, mimi kwangu mimi nitampokea. Kikubwa tu aje tu afanye kazi, Simba ipate weledi, Simba irudi katika ubora wake, Simba ifike katika hatua kubwa kwenye klabu bingwa, Simba hata kwenye ligi ya NBC na Azam Federation, ubora wa Simba urudi, quality ya Simba irudi. Watu wanajua Simba hii timu yetu, watu wanataka furaha, hawataki huzuni, wanataka ushindi, timu ifanye vizuri. Kwa hiyo mimi yote anakuja kwangu mimi nitampokea tu.
Bwana, mashabiki wa Simba mnahitaji pila biriani, lakini pia ushindi. Unakuta Simba inashinda lakini hakuna biriani, mashabiki mnalalamika. Hapo nyuma tulikuwa na kocha Adel Nzirani. Kama shabiki wa Simba naona mashabiki baadhi wanataka arudi. Vipi wewe?
Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye alikuwa na ubora zaidi, ni kocha ambaye mpira kwa Simba ni mpira mwingi, mpira biliani kama unavyosema, pasi nyingi, yani kila mtu alikuwa anafurahia. Mimi nasema unajua watu, unajua falsafa ya Simba ni mpira wa chini. Yaani wa kupiga mpira chini, kuweka chini. Ndio falsafa ya Simba miaka toka ya nyuma, toka enzi za kina Uchebe, za kina Gomez, za kina nani. Falsafa ya Simba ni mpira kuweka chini. Kwa hiyo ina maana wanataka kocha ambaye atakuja kuweka mpira chini. Yaani zipigwe pasi nyingi, mpira ule biliani. Mimi atakayekuja, mimi kwa mimi hata huyo anamtaja, kama atakuja sababu ashapitia Simba, Simba anaifahamu, anajua na anajua Simba wanapenda nini, anajua Simba wanahitaji nini. Unajua lengo na mazumuni kurudi katika ile hadhi yetu ya zamani. Yaani yote kwa wote tunataka kurudi katika zetu za zamani. Simba ni timu ambayo inafahamika. Simba ina kiwango fulani na Simba Afrika inajulikana mpira wake ulivyo. Kwa hiyo lazima apelekane kocha mwenye already, apelekane kocha ambaye anaweza, apelekane kocha ambaye arudishe ile ladha yetu ya mpira chini. Hata yoyote ambaye atakayekuja turudi kwenye falsafa zetu za zamani.
Bwana, tumemshuhudia Robertinho ameondoshwa katika klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na baada ya kutoka alizungumza kitu kwamba usajili uliofanyika Simba msimu huu ni wachezaji wawili tu ambao wanaonekana wako fiti. Vipi?
Yule ni kocha ambaye mimi siwezi kumsema baya, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye alikuwa na mambo mazuri, ni kocha ambaye anajua Simba sababu alikaa nayo. Unajua kila kocha anapokuwa na timu anakuwa anajua nani ambaye ni mbaya, ni nani ambaye ni mzuri. Hiyo huo Mtazamo wake na huo msemo wake kusema ni wachezaji wawili tu ambao kawaona ni ambao ndio wana ubora, ni kweli, siwezi kumkatalia, labda yeye mwenyewe ndio hivyo alivyoona, sababu timu Simba alikaa nayo, Simba aliishi nao, hatuna ubaya naye, hatuna ugomvi naye. Je, kuna kipindi inayofika inabidi anatoka aje mwingine. Ni kocha mzuri, ni kocha bora sana. Mimi nakwambia Robertinho ni bonge la kocha, ni kocha maana mbinu. Kwa hiyo yeye kwa kusema vile kama kuna wachezaji wawili hajakosea. Huo ni mtazamo wake na maoni yake na falsafa zake yeye mwenyewe anavyoziona.
Bana, Simba walisajili wachezaji 11. Yupo Ngoma, Chemalon, Hussein Kazi, Ayub Lakled, Aubin Kramo, Luis Jose Miquissone, Chilunda, Hussein Abel, David Kameta, Duchu, Willy Onana, Hamisi Abdalla. Kwako wewe kama shabiki wa Simba, ni wachezaji gani ambao wamefiti ukiachana na maoni ya Robertinho?
Mimi kwa ujumla kwa mimi naona wachezaji wangu wote wako vizuri tu. Timu nzima wote wako sawa wote.
Niliona mnapiga kelele kuhusiana na Onana.
Yaani Onana wewe unajua, kwa hiyo watu wanapiga kelele kuhusu Onana. Onana baada ya kuja Tanzania kwenye mechi ya Simba Day alifanya vitu vikubwa sana kwenye Simba Day mpaka akaenda akafunga goli. Sasa hizi mechi za karibuni zinazokwenda hata kile kiwango chake kinaona kimeshuka. Sijui kwa nini kimeshuka. Kwa hiyo mimi nataka kusema hao watu wanaopiga mayowe wanaosema Onana hafai, unajua ni kweli. Je, picha iongopi, picha ambayo kila mtu anaiona. Mchezaji ana ubora, mchezaji hana ubora. Lakini bado hajaonyesha yale makali yake toka atoke kule Rwanda. Labda tumpe muda, labda tumpe wakati, tuone baada akabadilika. Wengine wanasema ni bisho, ana ubisho mwingi, badhameni sana nje ya pichi. Kama kweli yeye mwenyewe analo hilo, bidi aachane nalo, ajipambane, sababu alikuja kwa matumaini makubwa sana. Na watu wengi walimtumaini Onana atafanya makubwa sana sana. Kila mtu alijua Onana ni mchezaji mzuri, sababu alikuwa ni mfungaji bora kwenye ligi ambayo alitoka kule Rwanda. Kwa hiyo ina maana alitegemea ule ubora wake na kasi yake watu watakuja kuiona. Kweli tutoka aje mpaka dakika hii ana kitu ambacho Simba alichokionyesha ubora zaidi. Au weza labda yeye mwenyewe aende abadilike mbele ya safari. Lakini watu wanavuja mayowe, ona kupiga mayowe. Sababu ni mtu ambaye yuko down sana.
Kama shabiki wa Simba, unadhani wachezaji gani ambao wamekliki kwenye usajili huu kati ya wachezaji 11?
Ambao wako bomba.
Ambao wanasema kweli hapa Simba usajili tumepata kweli.
Mimi kwanza credit yangu sana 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 sana. Mimi wakati naambiaga, mimi namba sana Ngoma. Kwa mimi ni wa kwanza Ngoma. Ngoma ni mchezaji mzuri, ana uwezo, anapendea timu, anataka timu icheze, tunamuona uwanjani. Kwa hiyo mimi namba sana Ngoma. Pale Ngoma pale Simba hawajatupa. Pale kwa Ngoma pale wamepata kule mtu ambaye ana uwezo. Kwa mimi. Ukiniambia mtu mwingine ambaye mwenye uwezo kwa mimi aliyekuja mpaka dakika hii mtoto alitoka Azam. Naye pia ni mzuri Chilunda, ana uwezo. Tunaona game na Mungu alivyoingia, game nyingine alivyoingia. Yaani kuna unaona uwanjani akiingia kuna kitu fulani anapambana, anakionyesha, anakionyesha kile anakiona. Sema tu ile nafasi ya kwanza anakuwa apati. Lakini ana uwezo fulani ni mzuri sana Chilunda. Sana sana. Toka aje Simba. Yaani kuna vitu fulani tumeviona, ana kitu ambacho anaweza akaifanyia Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa na kwenye ligi yetu na hata kwenye Azam Federation. Hata mechi na Mungu alivyoingia yeye tumeona uwezo wake. Yaani ni mtu ambaye ana improvisation sana na uwezo fulani kwenye pichi. Hao wachezaji ambao nakwambia na wako wengi, hata Luis naye sana bado tuko katika ubora wake ule kama zamani haujarudi. Na mimi tumpe muda na wakati, kadri sisi inazidi kwenda namuona anazidi kugain na kurudi katika ile nafasi yake ya nyuma.
Bwana, kuelekea katika usajili ujao, dirisha dogo, unadhani Simba Sports Club mnahitaji mchezaji wa aina gani kwa sasa?
Ndio maana tumesema tusionene aibu, yani tuambiane ukweli, na tukitaka tuende mbele tusiangalie huyu nani nani. Kuna wachezaji ambao tunaona hajafanya kitu chochote Simba au toka wasajiliwe hajaletea haki Simba, watoke, waache, dirisha dogo linakuja, waje wengine. Usiangalie nini nini, kama ana mkataba wake uvunjwe, atoke aje, sababu huwezi kukaa na mtu ambaye hana faida. Huwezi kukaa na mtu ambaye tunasema tumvumilie. Huwezi kukaa na mtu tumchukue tujue tuna anakifanya akatuletea, kumbe hicho kitu pia hakipo. Kwa mimi na imani kuna watu bila lazima watoke, dirisha linakuja waje wengine.
Unadhani ile kauli ya Engineer Hersi Said kwamba mchezaji ambaye atajituma tutakutana dirisha dogo hatavuka pale, unadhani pia viongozi wa Simba wanahitaji kuwaambia wachezaji wa klabu ya Simba?
Hiyo siku zote ni jambo jema, ni jambo zuri. Ukitaka maendeleo kuwa mkali. Ukitaka timu yako ifuzu uwe mkali. Kwa sababu una invest hela nyingi, unapa hela nyingi, unagawa mishahara, unalipia nyumba, unalipia vitu vingi, matibabu akiumwa nini, kila kitu vingi. Kwa hiyo huwezi kumpata mtu ambaye anakuangusha. Kwa nini sasa? Ndio maana ile kauli ya engineer ni kauli thabiti, kauli nzuri. Kwa atakuwa mtu ajitume. Anaona Msimu umekwisha, akamuondoa Li Bangala, akamuondoa na fullback ya pembeni ile, wote akaondoa, wakaendelea maisha mengine. Kwa hiyo ukiwa mkali na wewe pia unaona, sababu usimchekee mtu ambaye unamgia mishahara, usimchekee mtu ambaye unampa kitu chake ambacho anachokitaji. Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia viongozi wangu wa Simba, mtu ambaye hafanyi vizuri tusimuone aibu, mtu ambaye hafanyi vizuri tuseme huyu sababu ni bora, itakuwaje kwa haiwezekani. Yaani atoke aje mwingine. Tuchukue mtu ambaye ana impact, tuchukue mtu ambaye mwenye uwezo, tuchukue mtu ambaye Simba anaweza akatufika sehemu fulani. Kwa hiyo tusionee aibu. Tukiona aibu Simba haiwezi ikaenda mbele.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.